Ya Walimu yazingatiwe ili kulainisha mfumo wa elimu nchini. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya elimu, katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu amekiri kuwepo kwa changamoto kadhaa zinazoathiri utendakazi wa muungano huo. Mevin Getembe na maarifa na taarifa zaidi.
The TSC is using the ignorance of this teacher to place the teacher somewhere. And we have found out that.
Mvutano kati ya muungano wa walimu nchini KNUT na tume ya kuajiri walimu nchini TSC umekuweko kwa muda sasa, pande zote mbili zikihisi kila mmoja anahujumu kazi ya mwenzie, KNUT ikitaka mswada wa malipo ya uzeeni kufanyiwa marekebisho.
We wanted Teacher Service Commission to involve us as two representatives of these teachers. And we told them in black and white that we are not stakeholders, but we are stakeholders.
Na ili kulainisha mfumo wa elimu nchini, sharti matakwa ya walimu yazingatiwe. Hii ni kulingana na katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini Collins Oyuu.
Issues to be addressed. Number one, the change of the letters that used to be given to teachers about acting, and it has now changed to assignment of duties. If you look at Appendix 7, you'll be shocked. The Teacher Service Commission issue assignment of duties are not acting.
Oyuu hata hivyo alikuwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kuelezea kamati hiyo ni kwa nini muungano huo umeshindwa kuyashughulikia matakwa ya walimu. Kidai TSC inawaagiza walimu wanaotaka kupandishwa vyeo kuondoka kwenye muungano huo, hii ikiwa ni baadhi ya changamoto kuu muungano huo unaokumbana nazo.
That those principles don't even work alone. They work hand in hand with some Teacher Service Commission directors who don't want specific teachers.
Mwenyekiti wa kamati hiyo kwa upande wake anahisi KNUT haitekelezi wajibu wake kuhakikisha kuwa matakwa ya walimu yameshughulikiwa.
When you are representing teachers, you will be able to come up with a list and say these are the teachers whose benefits are being held by Teacher Service Commission or by the government against the law. If that question is posed to you, SG, do you have the list? Do you have the number of teachers whose pensions are being held illegally? Yet the court order has actually ruled that.
Mgogoro huo uliopo kati ya TSC na KNUT ukidhihirisha changamoto walimu wanazokumbana nazo kutokana na mvuto baina ya pande zote mbili. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Taarifa hiyo yake Getembe inanipatia awamu ya kwanza kumeza mate.